Well, lile jambo la Ali Kiba ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu tayari limeshafanyika. Yaani tayari kila kitu kimeshamalizika. Nazungumzia album listening party ambayo ilitakiwa ifanyike tarehe 8 ya mwezi wa 10 kule Nairobi, Kenya. Mara tu baada ya kufanyika huku Dar es Salaam, wabongo nao walipata fursa ya kumtazama Ali Kiba, kusikiliza zile track zake na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwepo kwenye ile shughuli muhimu kabisa kwake, na tuliona kabisa wageni waalikwa na namna ambavyo yani matukio yote katika picha na video tuliweza kutazama. Sasa pale ambapo aliposema kwamba anaifanya kule Nairobi, Kenya, watu wakaamini ni kama anaipa heshima Kenya kwa sababu kule kuna wakwe zake, kuna mke wake pia na ishu nyingine kama hizo, kwa hiyo ataenda kuifanya kule. Huku watu wengi sana walikuwa wakitazama mambo mawili tu, yani akili yao yote ilikuwa imefocus katika vitu viwili, na nikazungumza kwa habari ya kwamba hii itafuatiliwa sana kwa sababu Tanasha Donna alikuwa invited, yani kwamba Ali Kiba alimwalika Tanasha Donna, na maneno yalikuwa mengi sana kwamba oh, Ali Kiba unamchokoza Mondi sijui nini na nini, lakini pia watu walitamani kuona kwamba je, Bi Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba anaweza akawepo, kwa sababu Serena Hotel Dar es Salaam huku hakuwepo kabisa, yani hakuonekana. Unaona, na mama yake alipoulizwa, mama mkwe, I mean mama wa Ali Kiba alipoulizwa alisema hawezi akazungumzia hayo, ni mambo ya mke na mume, huenda wamegawana majukumu, ukizingatia yule ni mtu ambaye hivyo na watoto wadogo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu wengi tulitarajia, na hata mimi pia nilifikiria labda Amina angeweza kuhudhuria kwenye album listening party kwa sababu mume alimfuata kule kule kwao, lakini la jamani, hakuweza kuonekana kabisa. Sasa ameweza kutoa yake ya moyoni. Of course ameeleza sababu za yeye kutokuwepo na ameeleza hiyo kwenye media ya kule kule Nairobi, Kenya. Unafahamu media ile ndio ilikuwa inafanya kazi sana kwenye lile tukio. Sasa aliulizwa kupitia media hiyo ya Kiss FM kule Nairobi, Kenya, na akajibu kwa maana ya kwamba akajibu yale majibu ambayo ameyajibu yeye sababu zake binafsi. Lakini pia unafahamu kupitia Insta story yake siku za hivi karibuni alikuwa anaongea na mashabiki zake kwa njia ya majibu na maswali, na kuna wengine walimuuliza wakamhoji sana kwamba ni kwa nini haujamsupport mume wako, haujaonekana kwenye party, lakini zaidi hauposti chochote kuhusiana na ngoma zake. Lakini siku ya jana tukamuona Bi Amina ameweza kuposti. Aliposti issue fulani hivi amazing, unajua mpaka watu wakasema jamani, wabongo tutaika wapi sura zetu? Tumemsema dada watu mpaka sasa hivi ameamua kuposti sasa ile wadhihirishie kwamba yeye na Ali Kiba wako wanaendelea vizuri na mapenzi yao, lakini pia ni mtu ambaye anampa support, japokuwa kuna wengine walijibia kwamba internal support is much appreciated, yani kwa maana ya kwamba ile support ya ndani ndio ambayo inaheshimika na ndo nzuri zaidi kuliko hizi public, na ndio maana Amina tumuonaga akizungumza kwa sababu yeye yule ni mume wake. Kwa vitu vinaanzia ndani kabla havijatoka nje. Kwa anaelewa namna anavyoishi, anavyomsupport, anavyomfuatilia na kadhalika. Kwa hiyo wao wenyewe wakiwa sawa ama wakisapotiana, we ni nani kwa mfano mpaka ujue. Lakini Amina alikuja kuposti, nitakuja pia kukusomea kitu ambacho amekiposti kuhusiana na hii albamu mpya yake ya Ali Kiba. Ngoja nikupeleke moja kwa moja katika swali ambalo aliulizwa yeye kwamba watu wanahoji kwamba ni kwa nini Bi Amina haukuwepo huku, yani vile ambavyo hakuwepo. Kwa hiyo akaulizwa hilo swali, then Amina akasema ana mtoto mdogo, alipaswa kubaki kule kwa sababu mtoto wake ni mdogo yule, hawezi akamwacha ama akaenda naye kwenye mapati ya usiku hata kama ni shughuli ya mume wake, unaangalia kabisa. Kwa hiyo haya mambo bani ya kukubaliana, huenda hata Ali Kiba alimruhusu kiroho safi kabisa, ni sawa ni sawa, ni party sawa, unatakiwa kuwepo kwa sababu nahitaji pia support yako, nahitaji kukuona pia pembeni yangu, kwa sababu kwenye sehemu kama hizi pia unafahamu hata wale zile couples kwenye mambo kama hayo huwa wanaendaga pamoja, mtu unamshika mwenzio mkono popote atakapokuwa naye huko nyuma yake, kuna kuwaga na kajoto joto fulani hivi. Lakini Ali Kiba tulimuona huku Bongo alivyokuwa peke yake, na hata kule Nairobi Kenya pia alikuwepo peke yake. Tukamwona pia na Tanasha pale ambaye ni miongoni mwa wanafamilia. Nimemsikia Tanasha kwenye interview yake pia anasema kwamba yeye Ali Kiba ni kama familia moja, kwa hiyo hatuacha kumsupport, lakini pia tutarajie collab kutoka kwa Tanasha pamoja na Ali Kiba. Sicho ambacho nakizungumzia, nazungumzia kuhusiana na hili. Bi Amina amesema yeye alibaki na mtoto, mtoto ni mdogo, kwa hiyo ndo hivyo inapaswa abaki naye, asimsumbue sumbue, kwa sababu ukienda kule usiku zile kelele, mtoto anaweza akataka kulala, mtoto anaweza akafanya nini, labda Hajazoea mazingira. Unajua watoto wadogo huwa wanakuwaga na shida sana. Kwa huku amejibu hivyo Bi Amina, lakini kule alitujibia maswali mama mkwe na kusema kwamba huwezi ukajua labda amegawana majukumu kwamba we baki na familia, mimi ngoja niende, japokuwa ni jambo la muhimu, lakini unaangalia pia na kwa habari ya familia. Ehe, jamani, anyway, amezungumza kwa habari hiyo na unaona kabisa ni mtu ambaye anamsapoti. Na kwenye albamu hiyo kuna wimbo pia ambao ni dedication, yani Ali Kiba amemwimbia maalum kabisa kwa ajili ya Bi Amina, namna ambavyo anaishi anavyoishi naye, mahusiano yao mpaka ndoa, lakini pia hata namna alivyomzalia mtoto, alivyomheshimisha. Wimbo wa Tamba unamuelezea yeye kabisa kabisa kabisa, na ndio kitu ambacho amekiposti kupitia Instagram siku ya jana. Aliposti kitu kama hiko siku za hivi karibuni, mara tu baada ya Ali Kiba kufanya ile album listening party. Yeye aliandika hivi: "If you can visualize it, you can realize it. Congratulations Papa Bia." Akamtagi pale Ali Kiba, then akaandika track number 3 Tamba got me so immersion. Then kwenye hashtag akaandika Only One King, jina la albamu ya mume wake. Anamaanisha kwamba yani hapa ni kama aliwajibu wale wambea ambao walikuwa wanamfuatilia, mbona huposti cover, mbona huposti chochote kuhusiana na mume wako. Sasa akasema okay, kwa sababu nimewaambia mimi nina internal support hamnielewi, sasa ngoja nionyeshe hiyo external support ili muweze kufurahi wote. Na ni kweli watu walifurahi kweli kweli, lakini wengine walipata kuumbuka kwa sababu walikuwa wanajua labda hawako sawa na ndio maana hamsupport hata katika haya mambo mengine ambayo yanawapa ugali, yanawasomesha watoto, yanafanya nini. Anakuambia ikiwa unaweza kuibua basi unaweza kutambua. Alikuwa anamwambia Ali Kiba katika hiyo caption yake kwamba if you can visualize it, you can realize. Afu akamwambia congratulations Papa Bia. Hii Papa Bia bana hapa yani tuseme amemheshimisha sana Ali Kiba. Unavyomuita mtu Papa Bia is a more than baby, is more than honey, is more than, yani ni kama vile husband, yani ni kama vile mtu fulani hivi, awesome guy, one person, yani mtu fulani hivi unamheshimisha heshimisha, yani kama ana kacheo fulani hivi kautawala fulani hivi. Sasa amemuita jina hilo hapo kwamba Papa Bia, yani hilo ni zaidi hata ya kumuita mchumba, ni zaidi ya kumuita nani baba watoto, ni zaidi hivyo, yani amemheshimisha sana sana katika hilo jina la Papa Bia. Kwa wenzetu hawa hawaitani baby, yani sweet, hapana. Hiyo ni Papa Bia imekaa hapo ina represent hivyo, ni mtu ambaye anampenda sana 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 na kumheshimu na ni kila kitu kwake. Yeye alichokifanya aliposti ile list ama ile clip ambayo inaonyesha nyimbo zote ambazo zinapatikana kwenye hiyo albamu ya Only One King. Na kuandika hivyo, alafu akaandika track number 3 Tamba got me so emotion. Kwa unaona namna fulani hivi anavyomsupport, lakini pia na kuzungumzia wimbo ambao umemgusa yeye. Zote ni nzuri kwa sababu pia kuna shabiki alimuuliza, je, katika hiyo albamu upi wewe umeuelewa zaidi? Akasema zote, yani ni 100 ya 100, yani zote ziko vizuri. Kwa hiyo hata hapa lakini anakuambia Tamba got me so emotion, yani mule ndani kwa kuwa amezungumziwa yeye, kwa maana ya kwamba ndio maana ni kwake ameona ni bonge moja la hit song, kwa sababu mule ndani amezungumziwa yeye. Na katika maswali yale pia kuna mtu alimuuliza track 14 Utu was dedicated to you, yani walifikiria labda ule wimbo wa Utu Ali Kiba aliutunga ama uliuandaa maalum kwa ajili ya Bi Amina. Bi Amina tu alimwambia hivi, umeshasikiliza Tamba? Kwa alikuwa anamaanisha kwamba ndani ya Tamba ndo kuna vingi sana kumuhusu yeye. Kwa kwenye albamu hiyo ya nyimbo 16, hiyo albamu mpya humo ndani jamani, Ali Kiba amemuimbia pia mke wake kipenzi kabisa, ni raha iliyoje. Anyway, kuna watu ambao waliimbiana na wakaachana, mimi siwaombei mabaya ila ndo hivyo. Watu wengi sana huku walicomment katika hii posti. Katika hii posti kuna huyu hapa alisema huyu Figegedu mpaka mume kaja Kenya ndo una posti jamani. Mwingine hapa alikuja akasema sijui kwa nini nimefurahi sana kuona hii posti. Mwingine akasema mke wa mfalme ni mmoja tu. Mwingine akasema yaani kukupenda siachi ng'o. Mwingine akasema kwamba Mwingine akasema shemeji, mwingine akacomment akasema I love you, naomba niseme tu hivyo. Lakini mwingine akaja akacomment akasema ise, mambo ndio kama haya, tangia jana unaopiga mwingi, ngoja tukulete ulinzi. Mwingine akaja akacomment akasema hadi nimetoka machozi, tunakupenda sana wifi. Mwingine akasema usiseme hivyo, si tunajua mmeachana jamani. Huyu hapa anasema soma caption vizuri tafadhali. Mwingine akasema wow, it's amazing Mama Kian. Huyu hapa anasema kwamba na waomba someni caption mpaka mwisho tafadhalini sana. Huyu akasema Papa Bia, alafu akamtagi pale Ali Kiba. Huyu hapa akasema only one king and Amina's queen. Huyu anasema hii post imenifurahisha, albamu imekamilika. Kwa hiyo ni posti ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani Amina aweze kumposti Ali Kiba ama kumzungumzia Ali Kiba katika hali ambayo anaiona yeye, kwa sababu Amina amekuwa na maisha fulani vya private sana, yani ana privacy moja kubwa sana, kiasi kwamba anaweza kakaa kimya mpaka ukahisi kama kuna mambo yameharibika huko, kwamba ndoa haipo tena ama hawako sawa kwenye mahusiano, wakati wapo vizuri, sema tu ni maisha ambayo amejichagulia. Na ndio maana katika yale maswali na majibu ya hivi karibuni kuna mtu alimwambia kwa nini, yani kuna mwingine alimwambia I like the way you are so private. Yani kuna mtu alimwambia kwamba anapenda namna ambavyo amekuwa ni mtu na maisha ya private sana, akamwambia endelea kuishi hivyo. Alafu akamjibu yule mtu akamwambia privacy is everything. Yani live it and stay low key. Akamwambia kwamba usiri yani ndio kila kitu, unatakiwa uishi ndani ya usiri. Lakini pia stay low key, yani kuwa kimya kimya, so kila kitu ambacho unatakiwa ukizungumze ama uonekane kila mara na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, watu ukimya wake watu walikuwa wanatafsiri vitu vingi sana, lakini mara tu baada ya kumposti hapa kwa mara nyingine tena, japo najua hii posti haitokaa, Amina amekuwa ni mtu wa kupunguza sana posti kwenye akaunti yake, hasa zile zinazomhusu Ali Kiba. Na hisi hapa alijibu tu kwamba yani ngoja tu niwafurahishe mashabiki kwa sababu wameniambia simsupport wakati mimi namsupport. Huyu hapa alicomment akasema mimi na wife wa dunia nyimbo yetu ni Tamba track number 3. Huyu hapa akasema jamani, humu tunaruhusiwa kuweka anyway. Mwingine alicomment hapa akasema jamani, nashindwa kupumua, sijui corona hii, alafu akacheka. Mwingine akasema mama Bia nakupenda, yani nakupenda hadi nakupenda tena. Huyu hapa anasema big up, aha, usijali maneno yao. Huyu hapa akasema wife wa dunia. Huyu hapa anasema shemeji, tunakushukuru na si raha ujue, nitafurahi hata ukilike hii comment yangu niongeze siku. Kwa mambo ndo kama hivyo ambavyo yalivyo. Ameamua kumsupport kwa kumposti, lakini pia ameeleza sababu iliyomfanya yeye asiweze kwenda kule kwamba ni mtoto. Yaani mtoto yule bado ni mdogo katika mazingira ya patipati za usiku, labda mazingira pia yaruhusu hali ya usiku, hali ya baridi, sehemu ya makelele, mtoto anahitaji sehemu tulivu. Kwa ameona asiende, na mume wake amemuelewa zaidi, na sio kwamba hamsapoti ama shirikiani naye kwa kila kitu. Unamuona mitandaoni anamsapoti, unamuona yani ni mtu ambaye anachakalika kweli kwa ajili ya mume wake. And of course, lakini ndo mtu wa kustay low key na mambo kama hayo. Hebu drop comment yako niambie kutokana na jibu hilo, lakini na ile posti ambayo amesema kwamba amemuita mume wake Papa Bia. Lakini pia kwa upande mwingine huku tumeona namna ambavyo watu wamefurahishwa kwa Amina kuposti issue kuhusiana na mume wake, jambo ambalo watu walikuwa wanalimisi sana kutokana na usiri mkubwa ambao yuko nao Amina. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jose.